Tunafanya mazoezi lakini pia tunatoa somo kwa mpinzani kwamba kilichokuja ni bora. Ukimwona mtu analalamikia ile VS, hiyo ni chizi.
Eh?
Ni chizi. Yaani nenda kaseme kabisa, weka neno chizi. Usilitoe neno chizi. Kwa sababu gani?
Ambaye anailaumu pia.
Anailaumu kwa sababu gani? Ile jambo limekuja kuturekebishia sisi mazingira. Japokuwa kuna timu ikipata zile kama tulivyopata Simba watakuja kulalamika, na ndio maana Mungu anaanzaga sehemu iliyokuwa sahihi. Aligundua duniani kote huku manabii wanapaswa kushuka Uarabuni kwa Waarabu, kwa sababu Waarabu wanavurugu. Ingeshusha nabii mzungu Waarabu wasingemuelewa. Umeelewa? Na hata ile VS imeanza kumhukumu Simba ili kuwafundisha watu kwamba mpira ndio unavyotakiwa, na hii ukitokea kosa uadhibiwe. Umeelewa? Japokuwa upande wa saba huko ukitokea kosa watu hawaendi hata kuangalia. Kuna mchezaji alimpiga mwenzie buti baka. Ile itakuwa ikaangaliwe, lakini mwamuzi akajifanya memeza filimbi akakausha. Na ile timu kwa sababu ilikuwa kwenye mipango yao wakaacha. Umeelewa? Wakashindwa kumshawishi mwamuzi akafanyaje? Akaangalia wakaliacha kama lilivyo. Lakini kwa Simba tunaomba ile VS ifanye vile vile. Kama ni kadi nyekundu iwe kadi nyekundu. Kama ni kadi ya njano iwe ya njano.
Mnaitaka sana.
Na kama kufukuza wachezaji wa njano wafukuzwe wote.
Kwa kutumia ile ile.
Ile ile. Sisi hatuna lawama nayo. Yaani mimi naelewa kwa sababu mimi ninaangalia mpira vizuri. Na lengo la kuangalia mpira vizuri ni kujifunza. Makosa ambayo yanatokea kwenye kile kidude VS yatakuja kurekebishwa taratibu. Hakuna mtu ambaye anaanza hata mbona, ndio maana hata mtoto anaanza kukaa tumboni, anatoka tumboni, anashuka chini, anatambaa, anasimama, anakuwa, mwisho wa siku anaenda kujitegemea maisha. Na hata ile tuivumilie taratibu, itaanza kujifanyeje? Itaanza kukaa sawa. Umeelewa? Lakini kusema tuanze kuipigia kelele, tutakuwa tunafeli. Na ndio maana zile adhabu zimeanza kwa Simba, zingeanza kwa Yanga leo leo ingefutwa.
Yeah?
Vipi kuhusu X Factor?
X Factor. Tumekosa kutimiza matakwa ambayo tajiri aliyasema kwamba bwana tununue jezi 10 na ngapi? Jezi 100,000. Tumeshindwa kununua jezi 100,000, tunaenda kulaumu nini?
Kwa maana mashabiki wa Simba wenyewe ndio mnapaswa mlaumiwe wenyewe kwa wenyewe.
Tulaumiwe tena sana, kama inawezekana hata bakola tupigwe.
Sio uongozi. Eh?
Unaenda kulaumu kiongozi. Umeambiwa nunua jezi 100,000. Unaenda kununua jezi 2000, kuna mchezaji jezi 2000. Mchezaji huyo yupo.
Kwa maana nyinyi ndio mmemkosa X Factor nyewe wenyewe.
Sisi wenyewe tumekosa. Ukimwona mtu anamlaumu Jayrutty, ni makosa kuto kujielewa. Wewe ushaambiwa lima hapa hadi pale ulipo hela yako. Kama hujalima unalipwaje? Wewe umeambiwa haya sasa, beba huu mzigo nifikishie pale, nataka ulipwe kabla hujabeba.
Nataka kusema Muhindi ana matatizo ya kisaikolojia.
Nani Muhindi? Ana afya ya akili. Ni kwamba huwezi kwenda kumlaumu bosi kwa kujua kwamba ni kosa ni wapi. Mbona tumeambiwa pesa ziko benki na mwisho wa siku, siku tatu hazijafika tumeibiwa mchezaji kwenye kambi. Kwa nini tusilaumu? Tumeambiwa pesa ziko benki, maana yake uhakika na download.
Labda benki ya Msumbiji.
Benki, labda sio Msumbiji, labda iko Marekani, Msumbiji karibu hapa. Sio unaweza kuvuka dakika 10 ukarudi.
Au inatoka kwa dola.
Kutoka dola. Sasa wachezaji si wanapokea dola? Kwani Morocco anapokea nini? Morocco si anapokea dola? Kwa hiyo tumeambiwa mchezaji pesa ziko benki, msiwe na wasiwasi. Zitatoka kwenye Simba Day. Siku mbili mbele mchezaji kaibiwa. Umeelewa? Tunajiuliza pesa benki ziligoma kutoka au pesa benki zilihama, watu walihamisha benki na Tanzania au mtandao wa kutoa fedha ulifeli. Tuanze kuilaumu serikali kwa nini ilifelisha mpango wa kutoa fedha. Lakini ikabaki family lie. Tumeshukuru kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa kuibiana wachezaji na mazingira mengine.
Mmemkosa mpaka Peter Kasunda, Paul Peter.
Sasa hayo wakaulizane wao. Umenielewa? Kwamba tuna mtu tumesikia yeye alizuia kwa sababu alileta usajili wako wa bukubuku ambao umefelisha. Umenielewa? Ambao watu sasa hivi wanaopigia kelele. Huyu aliyofelisha Paul Peter Kasunda ndio aliyotuletea striker Doumbia Osimhen. Umenisikia? Aliyotufelisha Paul Peter Kasunda ndio aliyotuletea Victor Osimhen Doumbia. Umenielewa? Kwa hiyo akajua moja kwa moja akileta Peter Kasunda, Doumbia hatocheza. Kwa hiyo ataonekana amekwenda kupiga pesa za watu.
Ni nani huyo?
Siri za ndani tena huko kwenye body body huko.
Mwenyekiti wa bodi?
Sio kwenye mwenyekiti wa bodi, body body. Ndio mtaelewa anayepewa pesa za usajili ni nani. Mimi naamini Watanzania wote wanajua anayepewa pesa za usajili ndani ya klabu ya Simba ni nani.
Huyu anaotembea na timu?
Hata kama akitembea na miguu, mwambieni kwa Doumbia akatupiga.
Yeah?
Akitembea kwa miguu, mwambieni kwa Doumbia akatupiga.
Doumbia kawapiga tena?
Wewe subiri utakuja kuona.
Mimi si mlikuwa mnasema ni striker ambalo la kufunga kama Victor Osimhen.
Sasa Osimhen mwenyewe miguu yenyewe kama anataka hata uloto wapi? Ile miguu si haina uloto ile. Ushirikiano mdogo kwenye miguu unaenda kujiita Osimhen wa wapi? Kwa cha msingi tuvumilie tu. Kwa kama tumemkosa Paul Peter Kasunda, tumenaye Osimhen tuendelee kubaki. Kwa sababu unaweza kwenda unamwacha forward ambaye amefikisha goli 12. Unajua usajili ni mchezaji ambaye ana perform. Huwezi kwenda kumsajili mchezaji ambaye afanyeje? Hapa perform. Paul Peter Kasunda msimu uliopita idadi yake ya namba ya magoli ilikuwa iko juu. Na ilikuwa iko vizuri.
Lakini kumkataa Doumbia bado ni mapema kwa sababu bado ligi bado kwanza ndio mechi ya 4 hii.
Sasa wewe unaambiwa safari unaenda na Ngurukuru. Ushanielewa? Umepanda gari hata ukifika Kisemvule bado gari yenyewe imeharibika. Utasemaje mapema sasa? Unataka ikaribike wapi? Tena afadhali hiyo imeharibikia mjini mapema asubuhi, dirisha dogo tufukuzane.
Eh?
Ingeharibikia mjapanda huko. Singeweza kulaumiana mnakaa polini, ndio maisha ya kukaa polini haya. Mmekaa polini wiki mbili, gari hazipiti, nyinyi mmebaki na gari yenu, vifako vipata kilomita zaidi ya 400.
Eh.
Mpaka mnakuja kurudi mshaliwa na Simba sana tu. Ndio masuala haya ya Dumbia. Kwa hiyo sisi tunaamini kama ni mchezaji, kwa sababu kaja mchezaji na tuwezi kumzuia mtu riski. Unajua Dumbia akapata riski kama alivyopata wachezaji wengine. Kama unajua Jobe alipata riski Simba. Fred funga funga Kubdani alikuwa kidogo afadhali, naye alipata riski. Naye Dumbia akapata riski. Unajua Mungu anakupa riski kutoka popote ulipo.
Hivi kuna utofauti wa Dumbia na Pa Omar Jobe?
Utofauti wao, Dumbia ana kichwa kikubwa, Paul Jobe ana kichwa kidogo.
Mm.
Lakini style ya uchezaji ni ile ile.
Mm.
Mchezaji hata control hana. Simba anaweza mchezaji hata control hana. Yaani hata control mpira hawezi. Tunatafuta nini sasa kwa Dumbia?
Mm.
Umenielewa? Lakini kwa kuwa ni mchezaji wetu, hata tumpe motisha aendelee kucheza mpaka pale tutakapoona kwamba muda wa usajili umefika, tutafute namna ya kufanya.
Mm.
Lakini kwa sasa hizi kwa sababu ni mali yetu, acha tuvumilie kwa sababu tuna wabovu wengi ndani ya Simba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunao mpaka sasa hivi.
Na swali la mwisho, kati ya Peter Shalulile na Dumbia, ni striker gani ambao utaondoka nao kwa uwepesi kwa kufukisha kwenye nchi ya ahadi ya klabu bingwa barani Afrika?
Nitaondoka na Dumbia kwa sababu kijana nitampata sehemu ya kukaba. Unajua Dumbia?
Peter Shalulile na Dumbia.
Ngoja kwanza kwenye masuala ya Dumbia na Shalulile, Dumbia atabaki kuwa juu.
Eh?
Ushanielewa? Dumbia mimi naweza nikamweka hata beki akacheza. Shalulile anaweza kucheza hata beki.
Eh?
Eh? Anaweza kucheza na hadi beki. Mchezaji anasubiri magoli mpaka watu wajikabe. Si bora hata Dumbia hajafunga, useme kwamba huyu ni mbovu hajafunga. Usingoje mchezaji wako mpaka hivi, ngoja kwanza. Ile Shalulile goli aliyofunga na Namungo umeliona? Yaani yule beki wa Namungo, yule mikwaju na ningempeleka kwenye TAKUKURU akaulizwe ile goli alifungwaje. Umeiona mechi na JKT ile goli alilofunga? Mtu amevizia kaja mbazi vile. Pap, imekutana nao ndio imekuja kumgonga hapo hapo.
Lakini si ndio striker anavyotakiwa?
Usisubiri magoli mpaka watu wakupe zawadi, onyesha ubora wako. Na nimekwambia mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wataanza kumlaumu sasa hivi.
Eh?
Achukui muda ataanza kumlaumu. Sababu akai kwenye nafasi, kuna hata ashaanza kusema bora acheze ustazi wao. Una ustazi umemsahau?
Shetule.
Shetule.
Hivi msikiti wako kwa Mtolo, ngoja kwanza kaenda kucheza mpira msikiti wako kwa Mtolo kama jana nani?
Benzema anaitwa.
Huyo shehe. Unajua haya maswala ya kwenda kuchukua maimamu wacheze mpira ndo maswala haya kina kuleta kina Dumbia ujue. Yule imamu ujue.
Yule ni imamu.
Imamu wa msikiti wa Katoro wa Mtolo.
Wanamuita Benzema.
Benzema wapi? Jina lake anaitwa Shehe. Yule shehe alikuwa imamu wa msikiti wa Mtolo. Yule injinia ndugu yake kaenda kumchukua. Wewe umemuona? Sasa ngoja kwanza mnaimuimba Dumbia yule kacheza Dumbia kacheza ligi ya wapi? Dumbia kacheza ligi ya Mali. Mnamuita Galasa yule kacheza ligi ya wapi? Si umetuambia kacheza ligi ya Saudia na Ronaldo. Ronaldo mtu ambaye anacheza na Ronaldo anataka kufunga. Anakalia mbao kila siku haonekani. Na nimesikia kwamba kocha ameambiwa huyu mchezaji asicheze.
Yeah?
Za ndani hizo. Mimi nataka niwaambie gongo wazi. Mchezaji wenu ameambiwa asicheze. Shetula ameambiwa kabisa bwana wewe usicheze.
Kwaende msikitini tu.
Aende msikitini. Na ndio maana ukisikia zana nyingi wewe wa kwanza na wahi. Hata kama mpira unacheza utakutana na wahi mapema. Anaenda kuswalisha. Yule shehe. Kwa yani Dumbia, Shetule, huyu kuna mtu anaitwa Ngoma, maana Ngoma alikuwa mmoja tu Tanzania aliyewahi kufika Ngoma. Unamfahamu Fabrice Luamba Ngoma. Yule Ngoma mwingine Ngoma wa mchongo. Unanielewa? Kuna sio na beki wao ameenda kumchukua ile beki wa kutulizia mabebe forward mipira. Yule ataenda kucheza kwa bibi yake, angoja anaenda kucheza akimaliza msimu wao nusu msimu akamaliza mshahara. Wale ndio wachezaji ambao tumefanyaje? Kwa dirisha hili tumepigwa. Kwa kwenda kumsema Dumbia peke yake, tunamkosea adabu, afu kuna shehe hawamsemi wanamkosea adabu.
Bana nikushukuru sana.
Asante.
Mbona hujamaliza mechi? Mbona ngumu?
Lakini nimwambie ndugu yangu injinia, hao unawadanganya vibaya. Siku watakuja kukutia bakola. Mwambieni kabisa. Mkionana naye, mkienda kufanya naye interview mwambieni hivi. Shabiki la kavu anasema kwamba hawa unaowadanganya danganya mara sijui gorofa, mara sijui uwanja, sijui wapi haujaisha. Siku watakuja kukutia bakola. Hawana jema. Umenielewa? Kwa sababu aache kuwadanganya. Leo hii kwenye project ya uwanja imekufa. Mnaenda kuwadanganya kwamba anakujenga gorofa. Gorofa la wapi? Gorofa gorofa unapigiwa na kumchukua Shalulile kwa pesa za kukopa uko ndio ulete hapa.
Sasa maendeleo ya klabu. Shalulile ametoa kesho bana.
Tena ili ujue sasa mimi nataka nikwambie. So umetangaza tenda pale kushinda. Baada ya huu mchakato wa tenda kushinda tarehe 1 utasikia GSM kashinda tenda kujenga gorofa.
Eh?
Utasikia GSM kashinda tenda kujenga gorofa. Kwa nini ashinde GSM? Wanatengeneza mazingira. Ushanielewa? Yaani wale wameona kuna mazingira sehemu yatakwenda kuulizwa kwamba uwanja vipi, wakaamua waje na staili ya gorofa. Ushanielewa? Huwezi kujenga gorofa. Yaani kujenga gorofa huwezi ukaamka kwenye usingizi ukasema utajenga gorofa. Kama wao wajanja wangeanza kujenga uwanja. Gorofa 12 unadhani bilioni ngapi?
Ni mipango ya hela lakini.
Mipango ya kwani mipango ya uwanja imefia wapi?
Sasa kwa sababu sisi waga tunafanya jambo letu na waga tunastua, tunataka tukanye kwanza afu tuone ile gorofa linajengwa au halijengwi.
Wameanza pengine wanataka plani zao kwanza gorofa.
Kuanza gorofa? Yaani huwezi kuanza, yani kwamba siku zote mtoto anaanza chekechea. Hivi leo hii uwaulize mahitaji ya wanayanga wote kati ya gorofa na uwanja watakwambia nini? Watakwambia nini kati ya gorofa na uwanja? Lazima watakwambia anahitaji uwanja, sio gorofa. Kwa hiyo mimi najua huyu amekataa kuulizwa kuhusu uwanja. Ndio maana akahamia kwenye project ya nini? Ya gorofa. Hapa ujenzi wa gorofa hamna. Sasa mimi namstua mapema. Hawa wanaga jema watakutia bakola. Matokeo ya uwanjani bora ungeacha bakie matokeo ya uwanjani tu. Lakini kwenda kwanza fanya masuala ya kuwadanganya kwenye maendeleo alafu maendeleo hayaonekani. Huo ni unafiki. Na ndio maana nikasema kabisa ukienda kwenye tenda yenyewe ikishamalizika utasikia JSM kashinda tenda. Alafu unakuja kuambia kwenye mchakato wetu wa tenda ili gorofa kila mmoja atachukua asilimia 50-50 milele maisha yeye na watani zake. Sasa unaona ni uoni ni maendeleo ya timu haya? Hayo sio maendeleo ya timu, na maendeleo ya timu hayapatikani kwa mfumo wa kudanganya watu. Semeni ukweli, sisi hali yetu ni ngumu. Timu ina madeni mpaka chooni. Kwenda kwenye vyoo tu, kwenye mahoteli huko. Ukiingia si unalipia chooni, wanadaiwa Serena. Wanadaiwa vyoo vya Serena. Wakienda wanakunya kunya bure hawalipi. Tena tukisema aibu, unaenda kuambia watu wanataka kujenga gorofa, gorofa gani?
Wanakunya bure kama nyinyi mlivyokunya Jangwani.
Sasa pale si chooni. Wewe hivi leo unaenda kwenda kunya Msimbazi? Hivi Msimbazi pale unavua nguo unakunya. Lakini mimi naenda Jangwani na kunya na wala mtu atakayeniuliza hamna. Nataka tukanye na kwenye gorofa lao ili lisijengwe.
Lakini nyinyi hamuna ofisi, wao wanazo ofisi.
Ofisi gani?
Simba ina ofisi.
Simba ofisi inayo.
Makao makuu ya Simba yako wapi?
Makao makuu yapo Msimbazi. Makao makuu ya Simba yako Msimbazi. Tena tuko mjini.
Ndio zilipo ofisi za Simba.
Kuto kwa swala kuwepo ofisi ni mahitaji. Leo hii kuna kiongozi kama Musaza Mangungu akakaa kwenye kelele za Kariakoo. Yaani kwa nataka mimi nakwenda za shabiki la CAF nakwenda kwa mwenyekiti wangu. Yaani baada ya kusikiliza mwenyekiti nianze kusikiliza kelele za Kariakoo, buku mbili, buku tatu, buku nne hapa. Lazima niende sehemu tulivu. Kwa hiyo Simba ofisi zao ziko sehemu tulivu ambazo unaona kabisa hapa ukikaa mnasikilizana. Hauwezi kuona kelele Kariakoo. Wao wameenda kuweka ofisi zao kule bondeni. Tunajisaidia sisi chooni. Kule sio ofisini, kule chooni. Kwa unaweza kuwa na ofisi polini namna ile. Tena wamesema wamedanganya pamoja na vitimii. Wanangoja nini? Ili ujue kwamba kule sio ofisini. Kariakoo leo unaweza kusema ni mjini. Sisi jengo letu limepangishwa. Hata kama likipangishwa kwa 2000, waambieni wao wapange kule kama wafanya biashara wataenda.
Maana unataka kuniambia Yanga wako shamba, Simba wako mjini.
Ndio maisha halisi, sio shamba. Kule wako bwawani. Kule sio shambani. Shambani akilisi kuna mazingira mazuri. Kule wako bwawani, sio shambani. Na ndio maana unakuta kule hata kama leo hii uwapeleke wateja wakapanga, wanaenda kuuza nini? Unaenda kumuuzia nini mtu pale? Kwa haraka haraka biashara gani unafanya pale? Labda biashara uchukue mifugo yao ujenge bwawa pale, akija mtu muuzie mmoja mmoja. Labda uchukue wale vyura utengeneze bwawa vizuri, alafu uje kuwauzia mmoja mmoja. Na ndio kidogo akili hiyo mimi nilikuwa na tathmini. Kwa nini engineer asijenge bwawa tu pale? Kwamba aachane na masuala ya kujenga magorofa na nini, achukue bwawa atengeneze ili aendelee kuuza mifugo apate hela, masuala mengine aachie wenyewe, watajua wenyewe. Kwa hiyo pale unaweza kufanya biashara ya haraka haraka ni bwawa, lakini nenda Msimbazi, simu utauza, si nini utauza, kila kitu utauza.
Bana, kuna moja kati ya kauli ambayo imeshika kasi Tanzania kwamba Young Africans huenda kuna mchezaji wao ambao yuko upande wa pili huko anafanya mazoezi kila siku. Tuliona hicho alikifanya dhidi ya Selemani Mwalimu, kaenda Wekundu wa Msimbazi. Na sasa Young Africans wapo mbioni kumwinda Libasse Gueye.
Libasse Gueye ni mchezaji na mchezaji ni maisha popote. Ushanielewa? Tushawahi kupitiwa na wachezaji aina ya Libasse Gueye ni wengi kabisa. Kwa sababu Chama mwenyewe alikuwa Libasse Gueye vile vile.
Chama?
Kwani Chama sio alikuwa anaimba kama Libasse Gueye kama anavyoimba sasa hivi? Umenielewa? Miquissone alikuwa Libasse Gueye vile vile. Umenielewa? Kwa maana yake sisi kuwa na wachezaji ambao wana madaraja makubwa na kwenda Yanga ni kawaida, kwa sababu Simba ndio chuo cha mpira. Kwa chuo cha mpira akiogopi kuuza mchezaji. Kwa kama Yanga wanamtaka wasipate tabu ya kutaka kuiba, kufanyeje, kufanyeje. Waje tu pale bwana, weka mzigo mezani, unamtaka mchezaji huyu tutawauzia.
Waje tu.
Sisi hatuna shida. Umeelewa? Sisi kwa sababu sisi ndio tuna uwezo wa kupoint mchezaji ambaye alikuwa nini? Bora, na ndio maana wachezaji wote wanaosajiliwa Yanga, jina la kwanza linaanza kutajwa Simba. Yaani jina la kwanza kwenye usajili litatajwa Simba, Yanga ataenda kusajili. Sasa unaona wasiwasi gani na sisi? Wao walimuona Libasse Gueye. Sio alikuwa hajamuona. Sisi tukaenda kumpweti tukaja nao na wao wanamtaka. Selemani Mwalimu sio alimdharau. Wakamuona mbovu kutoka ya nani Shabalala hivyo hivyo. Akadhalika Chama na watu wengine. Kwa hiyo Simba ndio chuo cha mpira. Leo hii Simba hawezi kufikiria mchezaji kutoka Yanga. Na niliwaambia viongozi, nikawaambia hivi, kusajili mchezaji kutoka Yanga sawa sana kwenda kuokota mchezaji timu za Ndondo Cup. Yaani kusajili mchezaji kutoka Yanga sawa sana kwenda kuokota mchezaji wa Ndondo uje naye acheze ligi yako. Sababu tumesajili wachezaji kibao kutoka Yanga hajawahi kuperform ndani ya klabu ya Simba. Umeelewa? Alikuwa wa mwisho tena Haruna Nyozi Manyonzi aliperform msimu wa mwisho. Sisi tulimtoa jibu kule ndani, aliongoza kwa nini? Kwa assist.
Akaja Simba kafanya. Sasa alikuwa anakaa ubao, alikuwa anauliza. Kwa maana yake sisi mchezaji kutoka Yanga hatuna manufaa naye. Yanga wana manufaa kutoka mchezaji kutoka Simba. Na ndio maana sisi hatuna haja nao, tunataka wao wasajili.
Kwa maana Simba ni chuo.
Simba sio cha mpira, sio mimi maneno yangu. Bernard Morrison alikuja, sio alikuwa na wiki mbili akasema Simba sio cha mpira. Sasa mimi nishindwe kusema sio cha mpira na niko hapa hapa ndani.
Kwa maana ukipewa nafasi ukilinganisha Simba na timu gani Ulaya?
Nani? Simba. Simba kama Barcelona la Masia ile moja ile. Sababu muda chuo kile babu, kila msimu kinapiga kipaji pige. Kipaji kipya ambacho kinakuja kuja kufanyaje? Kuja kuperform ndo Simba. Umemwona Novatus Masinde? Waambie wao Masinde wao nani? Kazaliwa pa Masinde, kana wewe hujamuona kwenye finali ya vijana kule AFCON sio ya nini hujamuona? Kaenda kaperform, kaonesha kiwango. Umeelewa? Wakwambie wako wao Masinde wao ni nani? Haiwezi kutokea. Na ndio maana kwenye msimu washai kuchezesha wale, ilibidi ubingwa wanyang'anye. Tuliambiwa kwamba kila timu lazima ipandishe wachezaji watatu. Watatu wanaenda kupandisha wachezaji kutoka kwenye vikoba. Wachezaji watatu walikuwa hawajapanda. Kwa sisi tunaona kabisa kwamba Simba ni chuo cha mpira na Simba chuo cha mpira hakijaanza leo. Miaka yote ni chuo cha mpira na ndio maana unakuta wachezaji ambao wanacheza Simba, Yanga wanawatolea macho kweli kweli kuliko Simba kuwatolea macho wachezaji wa Yanga.
Mimi nitaweka neno kwamba tufanye TV ya uwanjani.
Vipi?
Naona kama inamhukumu sana Simba kila mechi, mechi tatu, red card tatu.
Kila mechi.